Spika, kwa serikali kuweza kulipa madeni yake, na hiyo itapelekea kwamba iwapo hatutakuwa waangalifu, siku za usoni tutashindwa kulipa madeni haya na nchi yetu itaweza kuwekwa katika orodha ya zile nchi ambazo zimeshindwa kulipa madeni, na hivyo basi hali ya uchumi itakuwa inazidi kudidimia. Mheshimiwa Spika, tukiangalia hivi sasa tunachukua pesa za wafanyaji kazi kupitia kwa housing levy, zinakusanywa, alafu pesa zile tunanunua treasury bills kwa Central Bank. Tunachukua pesa tunazikopesha Central Bank, na Central Bank inatukopesha sisi, inatukopesha tena nchi ili iweze kufanya miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunazidi kujibandikiza madeni na riba ambayo riba ile, Mheshimiwa Spika, mara nyingine inakuwa zaidi ya zile deni ambalo limechukuliwa, kwa sababu hatuwezi kulipa zile pesa ambazo tunalipwa kama riba kutoka kwa Central Bank hazilingani na zile pesa ambazo Central Bank inatuchaji sisi wakati wanatupa mikopo ya kinyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala hilo la uchumi ni lazima liangaliwe kwa undani zaidi, kwa sababu Rais hawezi kutupa sura kwamba mambo ni shwari wakati mkurugenzi mkuu wa Central Bank anasema kwamba tuko katika hali mbaya ya madeni. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, tunajenga viwanda. Utaona kwamba kuna kaunti takriban 25 zilipewa pesa katika muhula wa mwaka jana, mwaka 2024/25 kujenga zile vituo vya viwanda, industrial parks katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, tulitarajia kwamba kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2025/26 wataweza kuongeza kaunti nyingine ili tuweze kumaliza kaunti zote 47, lakini Mheshimiwa Spika, jambo hilo halikuweza kufanyika kwa sababu pesa hazikuweza kutimia. Hivyo basi waliweza kutoa tu pesa kwa zile kaunti ambazo zilipata mwaka jana fedha hizo ili waweze kumaliza vile vituo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaona kwamba hata kama ni kimaendeleo, kaunti haziendi sawa sawa. Kuna nyingine zinapata nafasi zaidi kuliko nyingine. Kwa hivyo kujenga nchi ya Kenya ili iwe sawa sawa na nchi ya Singapore, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni ndoto. Vile vile Mheshimiwa Spika, tukiangalia kaunti zetu nyingi, nikizungumzia kaunti za pwani, hazina maji Mheshimiwa Spika. Tutajenga viwanda vipi ikiwa hakuna maji, hata maji ya kunywa? Tutajenga viwanda, tutajenga majumba vipi, affordable housing? Wale watu ambao wataishi katika zile nyumba watapata maji wapi, Mheshimiwa Spika? Ukija Mombasa, Mheshimiwa Spika, hivi sasa utaona magari ya kuuza maji, water boozers, imekuwa ni biashara nzuri. Kila mtu ananunua water boozer aweze kuuza maji. Tutajenga nyumba. Kwa mfano ukienda katika katikati ya mji wa Mombasa hivi sasa, Mheshimiwa Spika, utapata watu wana mikokoteni wanazungusha maji, wanafanya biashara ya maji ya mikokoteni. Maji haya Mheshimiwa Spika, hatujui yametoka wapi, labda si safi kwa mwananchi kunywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea ikiwa mambo madogo madogo haya ambayo ni ya kimsingi, very basic, ukosefu wa maji Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea ikiwa tutakuwa hatuna maji. Mheshimiwa Spika, afya, ameizungumzia afya na akasema kwamba takriban Wakenya milioni 27 wamejiandikisha kwa SHA. Lakini Mheshimiwa Spika, tukiangalia huduma za SHA kila sehemu kuna malalamiko. Kuna malalamiko. Wale ambao wanatibiwa kansa, Mheshimiwa Spika, akitibiwa raundi moja ya kansa, therapy ikifanyika kwa nafasi ya kwanza, akirudi nafasi ya pili anaambiwa hakuna tena, wewe subiri mpaka mwaka ujao, ama ulipe malipo ya mwaka utakaofuata. Haya Mheshimiwa Spika, haimaanishi kwamba, haionyeshi kwamba hii SHA inafanya kazi. Ni ndoto Mheshimiwa Spika, na hata katika sheria imeelezwa kwamba SHA malengo ni kutoa huduma ya afya kwa kila mwana Kenya. Ndio maana Sisi kama wabunge, Mheshimiwa Spika, tunalipishwa karibu 30,000, na yule Mkenya ambaye yuko katika biashara ya jua kali ama hana kazi analipa shilingi 500 kwa mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haiwezekani kwamba SHA wananchi wanakatiwa, waliojiunga ni milioni 27, lakini wale ambao wanapata huduma hizi ni wachache sana, na kwa sababu ya utepetevu na vile vile pia ukosefu wa mwongozo kuhusiana na swala hili la huduma. Mheshimiwa Spika, ukienda katika mahospitali mengi hivi sasa wananchi wamebakia katika mahospitali kwa sababu SHA inakulipia asilimia fulani ya ile deni lako. Zamani NSSF, NHIF, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inakulipia katika huduma hospitali za serikali, walikuwa wanakulipia deni lote la hospitali, lakini sasa SHA inakulipia asilimia fulani. Mheshimiwa Spika, tukiguzia mambo ya usalama, bado tunaona watu wanapotea katika nchi yetu ya Kenya. Kifo cha mwalimu mwanabloga Ojwang katika mikono ya polisi, Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo bado halijatatuliwa. Ufisadi, Mheshimiwa Spika, tumeona kwamba ufisadi pia bado unaendelea katika nchi yetu ya Kenya, na wakati serikali hii ya Kenya Kwanza ilipochaguliwa waliapa kupambana na ufisadi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni la ajira. Serikali imetambua kwamba haiwezi kuajiri kila mtu, ndio maana sasa kuna mpango wa ajira majuu ama ajira katika nchi za nje. Lakini Mheshimiwa Spika, huwezi kutarajia kuku wako azae mayai wakati humwangalii vizuri. Tukiangalia wale wanaokwenda kufanya kazi nchi za nje, Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza hawana uzoefu yale mazingira ambayo watayapata katika maeneo yale. Utapata wengi wakifika kule wanapata mazingira magumu na wengi wanakimbia zile kazi. Kwa mfano wale wanaokwenda, Mheshimiwa Spika, katika nchi ya Saudi Arabia na kwingineko katika Gulf, utapata kwamba wengi hawajui lugha ya Kiarabu. Inakuwa mawasiliano wao na waajiri wao inakuwa ni shida. Baada ya muda, Mheshimiwa Spika, wale wanatoroka makazi yale, na balozi zetu katika maeneo yale, Mheshimiwa Spika, hazijakuwa na uwezo wa kuweza kusaidia Wakenya hawa. Utapata kwamba labda katika nchi nzima, Mheshimiwa Spika, afisa wa leba katika balozi zile ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo inakuwa shida kwa ndugu zetu hawa wanaofanya kazi kule sehemu za nje kuweza kupata msaada wakati wako na matatizo katika zile kazi zao. Wengi, Mheshimiwa Spika, wanakimbia zile kazi baada ya kufanya kwa muda mchache, na hivyo basi inaleta matatizo kwa jamii zao, huku wengine wanapoteza maisha kule, Mheshimiwa Spika. Na iwapo mtu hana kiongozi ambaye anaweza kumsimamia, mara nyingi inakuwa shida hata kupata ule mwili kuurejesha katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Spika. Hivi sasa, Mheshimiwa Spika, ninavyozungumza ni kwamba kuna kijana ambaye alisafiri kwenda Kuwait, na wakati warudi akifika Ethiopia, Addis Ababa, aliweza kuzuiliwa na mpaka sasa yuko jela pale Addis Ababa. Na japokuwa balozi imejaribu kuweza kusaidia, lakini bado hajaweza kusaidika Mkenya yule. Mheshimiwa Spika, mwingine alizuiliwa kule Oman, katika nchi ya Oman, Muscat, ambapo pia alikwenda kufanya kazi akakosana na tajiri, tajiri akazuia pasipoti yake, na hivyo sasa hakuweza kusafiri na polisi wamemshika, na hivi sasa bado pia yuko ndani ya jela kuweza kusubiri hatima yake kurejeshwa nchini ya Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, japokuwa ni jambo zuri kuwatafutia ajira vijana wetu kule katika sehemu za nje, lakini ajira hizi, Mheshimiwa Spika, lazima ziwe ni ajira ambazo ni za kuaminika, na vile vile balozi zetu zilizoko katika nchi ya nje, Mheshimiwa Spika, lazima ziwe na msaada kwa watu hawa, ili mtu akitoka hapa Kenya akienda kufanya kazi nje, balozi inajua mtu huyu anakwenda kufanya kazi wapi, mwajiri wake ni nani, na labda iwapo atakuwa na dharura ama atakuwa na shida ataweza kusaidika vipi kupitia kwa balozi yetu katika nchi zile za nje. Mheshimiwa Spika, nchi nyingine ajira katika sehemu za nje ni kitega uchumi kikubwa. Ukiangalia kwa mfano nchi ya Philippines, wana wizara maalum ya kusimamia mambo haya ya ajira na wanapata pesa nyingi katika pesa za kigeni, na hizo inasaidia pia kujaribu kusawazisha masuala ya uchumi katika nchi ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Japokuwa hotuba hii ya Rais imeweza kutoa taswira nzuri ya nchi, lakini Mheshimiwa Spika, tukiangalia katika kwa undani kabisa, kuna matatizo mengi ambayo yako katika nchi yetu. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, hivi sasa na majuzi Bunge la Kitaifa lilikuwa linapitisha mswada kwamba bei ya umeme iongezwe katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ikiwa tunaongeza bei ya umeme na tayari bei yetu iko juu kuliko nchi jirani, kwa mfano nchi ya Ethiopia, hata nchi ya Tanzania, Uganda, Mheshimiwa Spika, Misri, ambapo hao ndio tunaopambana nao katika COMESA.
Senator, give him 1 minute to conclude. Senator Faki, take 1 minute.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hizo ndizo nchi ambazo kiviwanda tunatakana tushindane nazo ili tuweko na nafasi nzuri katika COMESA, katika eneo letu la Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ikiwa uchumi bei yetu ya uchumi, yani bei yetu ya umeme electricity itakuwa iko juu hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Spika, ina maana kwamba bidhaa zetu ambazo tutatengeneza kupitia kwa viwanda vyetu zitakuwa ziko bei ya juu, na hivyo basi hazitakuwa attractive ama hazitakuwa nzuri katika soko, na hivyo basi tutashindwa na zile nchi nyingine kiuchumi, kwa sababu bidhaa zao zitakuwa zina nafasi nzuri ya kununuliwa kwa sababu bei yake ni chini kutokana na gharama ndogo ya uchumi. Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa fursa hii.
Senator Muthama Agnes Kavindu.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity to put my points also about the State of the Nation address by the President. Mr. Speaker, I just want to touch on a few things that are completely not working in this country. And I will start with SHA. Mr. Speaker, every day I receive so many calls from my people of Machakos complaining about SHA. First of all, when we had the NHIF, people could pay quarterly or 6 months, and then they complete the year. These days they are told to pay whole complete year, 7,000. And after paying for that, they go see a doctor, and the doctor prescribes medication for them to go and buy after they have already spent all the money that they had. That's a big challenge, Mr. Speaker. When we had NHIF, cancer patients were being treated free of charge. Mr. Speaker, when we had also the Linda Mama, our mothers used to go to the hospital, deliver their babies, and they are even given diapers to go back home with, free of charge, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is a shame because most of the mothers these days, once they deliver and they have not paid this other system, they are retained in hospitals together with those babies. Imagine an infant being retained in a hospital for lack of payments. This child is very innocent, and this is something that the president should talk to the concerned people, and because health is devolved, Mr. Speaker, I think more money should be devolved so that our health systems can work properly, because there is a lot of challenges in health. Another one is education. No capitation in schools. I've done a statement here complaining about schools which have been closed down because the government owes the schools a lot of money and the capitation money has not been released. It is still the same. And so that is an issue that should be checked on so that we can say that education is working. When you go to ECD classes, the governors are having challenges of even employing teachers. Why? Because they are claiming that they don't have enough money. There are not even enough classes.
When you go there on your oversight mission, they tell you that there is no money. Go and defend us. Release more money to the counties. And that is the complaint, Mr. Speaker. And I don't know if the people who are in these ministries are telling the president exactly what is happening in their ministries, that they may devolve more monies, because every function follows money. Once a function is devolved, it must follow, money must follow the function. The other thing is about security. Security is a big issue in our country. I know safety begins with us, security begins with us, but when we talk of Gen Zs who are being killed left, right, and center, abductions, something must be done. And the president sometimes back promised that they were going to compensate the Gen Zs who were killed. To date, they've not been compensated, because I have one Rex Masai, who the mother still calls me about compensation, and many others. These are issues that the president should address and put them back so that Kenyans can move forward. Another thing is affordable housing. This affordable housing, everyone working with a payslip is deducted money for building these affordable houses. And the same houses are built on the land which belongs to the government of Kenya. And the people who are building their houses still sell the houses. The houses are built with our own money. The same houses are sold to us. And they are actually not, the right people who should be receiving those houses don't even get them. These houses are owned by very rich people, not the poor. The poor who get them are very few, but majority of them are owned by very rich people. And this is something that the president should look into. And I don't think the people who are concerned are telling him the truth about this. The president must know the truth about the affordable houses. The other thing is that I've seen demolitions going on in this country in the name of building affordable houses. Like right now here in Nairobi, there are demolitions that are going on, and those people are sleeping out and it is raining. Before the demolition, so that the affordable houses can be built, these people should be moved into a safe place so that they can be in a safe place. Then the demolition goes on. And after the affordable houses are built, I expect the same people to be the first ones who should own those houses. But it is not like that. These houses are being owned by very rich people, and the president should look into this. The other thing is corruption that is going on in this country, and especially where land is concerned. Mr. President should look into this, and I don't think the minister, the CS for lands, is telling the president the truth. I've had issues in Machakos of land. Mabonyenye too, they come and buy those lands from the poor. The poor are being kicked out in the name of their squatters. But even squatters in this country has a right to own a land and to live in a safe and safe place. Mr. Speaker, the other thing I want to address is about employment. I thank God there are many people who are being taken out of this country for employment. But majority of them are suffering wherever they go. Wherever they go, like especially those who are in Arab countries, they really suffer. Our girls there are suffering. They even have children. Some of them are raped by the employers. As a result, they give birth to children. Those children are in the streets outside the country. I challenge the president and the CS for foreign affairs to bring those children back home, because they belong here, because they are born by birth, they are Kenyans, and they should not be left outside there to suffer, to continue suffering. We want to hear the good side of Kenya and the bad side of Kenya. And because me, my work is oversight, I'll only deal with the bad side of it. Mr. Speaker, I also want to talk about the 1998 bomb blast, which was not addressed in this. These people have been suffering for the last 27 good years, waiting for compensation. And what is remaining for them to be compensated is just an amendment of a law in the Senate of the US and the Congress so that these people can be compensated. And we are not demanding for American money. We are demanding for the money that is there to compensate these people. And I wonder why every president of this country is quiet about it. And I challenge the president of today that he may take over this issue, because I'm sure it has been given to him. We have done it, and I'm even going to meet with the liaison committee again so that they can give me more days to continue pushing on this. I will not stop as long as I'm in this Senate until these people are compensated. And I challenge the president and the CS for foreign affairs to take over and take up this issue, because our people died. They must be compensated. Kenyans, Al-Qaeda was not fighting with Kenya. They were fighting with America, and we took the bullets of America. And so I'll continue pushing, and I call upon the president, the CS for Foreign Affairs, and everybody who is concerned. These people are dying. They are dying in poverty. Even Kenyan Ministry of Health does not even supply them with medication. Some of them are totally blind. Some of them are lame that they cannot even work again. And the government of Kenya is doing nothing about it. Thank you, Mr. Speaker. Let me reach there. I can go on and on and on, but let me reach there with my complaints. Thank you.
Thank you very much, Senator Kavindu. Now, Honorable Senators, from my dashboard, there is no other member interested in contributing to the debate. And in the absence of the majority leader, who is supposed to reply to this motion, I will defer reply to the next sitting of this House. Clerk, could you please call the next order?
Order number 9, motion, report of the proceedings of the Parliamentarians Dialogue at the Africa Climate Summit 2023, held in the National Assembly Chamber, Parliament Buildings, Nairobi, on 3rd to 6th September 2023.
This is a motion by Senator Moses Kajwang, who is also absent in the chamber. That motion is deferred. Next order.
Order number 10, motion, report of the proceedings of the High-Level Political Forum of the Interparliamentary Union, held in New York, United States of America, on 22nd July 2025.
This motion is by Senator Fatuma Dullo, MP. She is not in the chamber. That motion is deferred. Let's call the next order, clerk.
Order number 11, motion, provision of IFMIS reports for county governments to the Senate.
Senator Andrew Omtatah Okoiti, who is supposed to be the mover of this motion, is absent. That motion is deferred. Next order.
Order number 12, motion, mainstreaming gender perspectives in legislative and policy processes.
Senator Veronica Maina is not in the chamber. The motion is hereby deferred. Next order.
Order number 13, motion, mainstreaming a framework for clean cooking in Kenya.
Similarly, Senator Hamida Kibwana, who is supposed to move this motion, is not in the chamber, and therefore it's deferred to the next sitting. With that, honorable members may rise. Now, honorable senators, there being no other business on the order paper, the Senate stands adjourned until later today, Wednesday, 26 November 2025 at 2:30 p.m.